Tunataka kufuga kisasa, kufuga kibiashara. Mifugo ni utajiri. Leo nimeambiwa hapa na LITA kwa kushirikiana na benki ya NMB mmeandaa mafunzo yenye kauli mbiu ya Youth Engagement Business Engagement Through Livestock Sector. Nawapongeza sana kwa hatua hii na kwa kuwakaribisha wenzetu wa NMB kutumia fursa hii kutoa mafunzo na kuandaa vijana wetu kikamilifu kuwa wawekezaji wa wafanyabiashara watarajiwa. Kupitia mafunzo haya pia mnaendelea kuandaa wateja wenu watarajiwa kupitia mikopo yenye riba na masharti nafuu. Naamini ninyi pamoja na wadau wengine mtaendelea kutoa mafunzo kama haya katika vituo vingine ambavyo viko chini ya wizara yetu. Nyinyi mliopata fursa hii mkawe sehemu ya mfano ya vijana ambao wataleta taswira na dira mpya katika hili taifa kupitia sekta ya mifugo na uvuvi. Nimalizie tu kwa kuwataka vijana wanufaika wa mpango huu kuwa wavumilivu, wasikivu na wadadisi zaidi ili kuweza kuzijua fursa mbalimbali zinazopatikana katika taasisi za fedha pamoja na asasi nyingine za maendeleo. Mnatakiwa kujituma zaidi ili kuweza kufikia ndoto na maono. Moja ya kwenu nyinyi wenyewe binafsi. Mbili, maono ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuendelea kuongeza kipato na fursa za ajira kwa vijana na wanawake wengi nchini. Tatu, tunataka mkawe mfano kwa hili taifa kwamba nyinyi ni matokeo ya mpango bora na thabiti ambao Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameuendeleza.
Mpango wetu ni kwamba tuwe na raundi 4 kwa mwaka. Kwa hiyo kijana aweze kufuga ng'ombe 40 kwa mwaka mzima. Na utaratibu uliopo ni kwamba kijana atakaa mwaka mzima kwa maana miezi 12, na atafanikiwa kuwa na raundi 4 za mifugo, ambapo katika hizo raundi kama nilivyosema atakuwa na ng'ombe 40. Lakini lengo letu ni kwamba afuge ng'ombe 40, auze, na ile faida aidundulize kama mtaji wake. Ila akimaliza mafunzo baada ya mwaka mmoja, basi hiyo faida akaitumia kama mtaji huko anakokwenda kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara kama hii. Lakini katika utaratibu huu tulioanzisha, tuko na wadau mbalimbali. Tumeandaa mpango, utauona mwongozo wetu nao pale, ambao umewataja wadau muhimu katika sekta ya mifugo, ambao kazi yao wao, kila mmoja ana role yake. Kuna mwingine anatoa mafunzo, mwingine anatoa mikopo kama anatoa fedha, na mwingine pia atakuwa mnunuzi kama mfanyabiashara.
Vijana wa Atamizi Kikulula wamefanikiwa kupata mafanikio yafuatayo tangu mradi wa unenepeshaji kuanzishwa. Tumefanikiwa kupata elimu ya unenepeshaji kwa kushiriki shughuli zote zilizohusiana na mradi. Tumefanikiwa kupata ujuzi wa elimu ya ununuaji wa ng'ombe minadani kwa kushiriki kikamilifu na kufuata taratibu zote katika ununuzi wa ng'ombe. Tumefanikiwa kununua ng'ombe 600 kutoka kwenye minada ya sehemu mbalimbali. Tumefanikiwa kufanya unenepeshaji wa ng'ombe na kufanikiwa kuongeza kilo 50 kwa muda wa siku 90. Tumefanikiwa kuandaa na kufyeka maeneo ya malisho kwa takribani zaidi ya ekari 50.
Ili kujenga dhana ya kuwakaribisha sana wawekezaji, hasa wale wanaosaidia hawa vijana, mi naomba wizara mkae na watu wa NARCO, angalau 20% ya vitalu vya NARCO vitengwe na vikodishwe kwa hawa vijana, ili anapomaliza mafunzo ukimwambia nenda kaendeleze mifugo na hata eneo la kufugia hata kwa nayo, maana yake haya mafunzo mnayotoa hayatakuwa na future kwa vijana. Lakini tukitengeneza kwamba NARCO iwasaidie yale mashamba ya NARCO, kwa sababu nao hawatumii bure, wanakodisha, na ninyi mmewaandaa vijana, kwa hiyo tutapata ng'ombe waliozalishwa katika hali ya ubora.